Kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC baina ya Singida Fountain Gate dhidi ya Wananyuki Tabora FC unaotarajiwa kuchezwa siku ya Alhamisi hii katika uwanja wa CCM Liti hapa mkoani Singida, afisa habari wa Singida Fountain Gate Hussein Masanza amezungumzia mchezo huo huku akirusha dongo kwa JKU waliokutana nao katika mchezo wa shirikisho na kusema kuwa JKU wamependeza lakini mjini wameenda wao.
Maliza mchezo wetu kule dhidi ya JKU, ilikuwa ni mchezo muhimu wa kufuzu kwenda katika hatua inayofuata michuano ya kimataifa, kombe la shirikisho. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi ilikuwa ngumu, ilikuwa tough, watoto walikamia sana, lakini ndio hivyo. Tulijiandaa vizuri kwenye mchezo wa kwanza tukapata magoli ya kutosha, yametuvusha kwenda katika hatua inayofuata. Kwa hiyo wale walioga wakapendeza, ila mjini tumeenda Singida Fountain Gate FC. Kubwa leo ambalo nataka kulizungumzia ni kuhusiana na mchezo wetu wa ligi kuu. Tumerudi nyumbani kwa sababu tuna mechi tarehe 31 na mechi hapa hapa nyumbani uwanja wa CCM Liti, tutacheza dhidi ya Kitayose. Tuanza vizuri ligi kuu, tunaweza tukasema hivyo kwa sababu mchezo wetu wa kwanza tulicheza na Tanzania Prisons, lakini mchezo ulimalizika kwa sare, tukagawana alama 1-1, na sasa mchezo ule umepita, focus inaenda kwenye mchezo wa tarehe 31 dhidi ya Kitayose. Tunatarajia wataingia wachezaji wote, wameshakamilisha usajili, naambiwa waje wote, kikosi kizima. Hatutaki mambo ya kucheza mpira dakika 10 15, hapana. Sisi tunataka tukiingia tumetunza energy, wachezaji wamejiandaa kwa dakika zote za mchezo kucheza na kikosi ambacho kimekamilika. Hatutaki visingizio, waje pale 8, 7, sijui 6, wataingia safari mpaka makocha na nane ili wakamilike 15 kama kanuni zinaruhusu. Lakini kubwa ni tahadhari, tahadhari ambayo tunaichukua kama timu. Tunafahamu ligi kuu sasa hivi ni ngumu sana, ligi imechangamka, timu zina ushindani wa hali ya juu. Watu wanajaribu kuonesha tumefanya usajili na tunataka tufikie malengo yetu. Kwa hatudharau hata kidogo, tunaweza tukawatania kwa sababu ni majirani zetu, tunaamudu, lakini tunajua watakuja vizuri na watakuwa wamejipanga kuhakikisha wanaleta upinzani. So tutacheza kwa tahadhari kubwa, lakini lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu hapa nyumbani.